Kiza. Asante. Asante, tumesikia.
Ni takriban masaa 48 tangu mkasa wa kuzama kwa boti maeneo ya Tudor Watersport, ambapo vijana watatu walikuwa bado hawajajulikana kati ya wale 22 walikuwa wakishiriki mashindano ya maonyesho ya bahari ya East African Ocean Festival kuzama katika eneo hili. Naibu wa Rais Kithure Kindiki akiongozana na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir pamoja na mbunge wa Jomvu pamoja na viongozi wengine walifika hapa kufariji familia na vile vile kuwapa uhakika kuwa serikali itakuwa nao wakati huu mgumu na itahakikisha kila familia katika zile familia tatu zimepata mwili wa mpendwa wao ili kwenda kuuzika.
Mwili umepatikana na uko kwa boti unaletwa. Baada ya hapo mtawapatia nafasi wale maboti zote 17 zilizoko pale ziendelee kutafuta hiyo mwili nyingine. Tukimaliza kutoa hiyo mwili, sasa tutakaa na wale ambao walikuwa kwa boti pamoja na wale ambao kwamba walikuwa ni investigative arms, tuangalie ya kwa haki imeweza kuangaliwa na kuweza kutendeka.
Makamu wa rais na gavana wamekubaliana kuanzia kesho, pole ya watu wangu watanikabidhi mimi Badi Twalib niwapatie watu wangu pole yao ambao watakuwa wamepata.
Hili sio jambo la kawaida, hili sio jambo la kufurahia, hili ni jambo ambalo linaleta hamasa. Kwa hivyo I understand fully, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti zitashirikiana. Already tumepata mwili mmoja uko pale kwa boti, na tumewaambia wale ambao wanahusika wahakikishe kwamba usiku wa leo waendelee na hiyo kazi, ndio tupate kufunga huo ukurasa kwa njia ya heshima. So we are very positive that we will find the remaining two bodies. Number two, vile governor na mheshimiwa wamesema, tutajukumu kama serikali ili kusaidia familia ambazo zimeathirika na vile vile wale ambao wamehusika katika kusaidia pia wasaidiwe, familia zisaidiwe, vijana wa pande hii pia wale ambao wamehusika tujaribu kuona vile watasaidiwa, kwa sababu kuna wenzetu wawili bado hatujapata. Tungojee usiku wa leo kuamkia kesho, Mheshimiwa Fulangenge kwa niaba yetu sisi zote atakuja hapa ndio apeane pole kwa familia zote wakati tumepata mili yetu, mili ya watu wetu wote. Najua hasira iko juu, tumekasirika, lakini Mungu awafariji na kusitokee mkasa mwingine kama huu.
Bado familia wanasema kuwa wataendelea kukita kambi hadi kuhakikisha ndugu jamaa na marafiki kwa wale familia mbili ambazo bado wapendwa wao hawajapatikana kuwa nao watapata ili kwenda kuwazika. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka katika eneo hili la Tudor Watersport, langu jina daima litasalia kwa Mohamed Atiba Abdullah.